Kwa muda mrefu Urusi imekuwa ikipinga mwelekeo wa Ukraine wa kutaka kujiunga na muungano wa Ulaya, lakini manunguniko ya Rais Putin yameanza tangu kuvunjika kwa Umoja wa Kisovieti na zaidi ni athari ya kupotea kwa ardhi na uwezo wa kihistoria wa Urusi. Tunaangazia nini hasa kinachompa hamasa kiongozi huyu wa Urusi na uvamizi wa Ukraine unamaanisha nini kwa usawa na uwezo wa dunia. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Ni vigumu kusahau yaliyotokea mwaka 1989. Mambo yamebadilika tangu kuvunjwa kwa ukuta wa Berlin. Himaya ya Sovieti ilimalizika na utawala huru wa kimagharibi ukashika kasi. Takriban baada ya miaka miwili, mageuzi yamefika nchini Urusi kwenyewe. Lakini baada ya jaribio la mapinduzi la shirika la ujasusi KGB, Boris Yeltsin ndiye alijitokeza na kusambaratisha mfumo wa Kisovieti na kuanzisha mfumo wenye demokrasia zaidi. Hatimaye aliyemrithi Yeltsin ni afisa wa zamani wa KGB, Vladimir Putin. Wakati wote amekuwa akisisitiza kwamba hataki kurejesha tena utawala wa Kisovieti ya zamani, na aliaminika kidiplomasia katika ulimwengu ambapo Marekani ilikuwa na ushawishi mkubwa. Lakini kumbe taratibu alikuwa akilijenga vyema jeshi la Urusi. Putin alikuwa na ajenda yake ya kuifanya tena Urusi kuwa ni taifa lenye uwezo mkubwa duniani. Viongozi wa mataifa wamemwona kuwa ni mtu ambaye wanaweza kushirikiana naye.
The problem is that they approach Russia with optimism.
Tatizo ni kwamba walikuwa na matumaini na Urusi. Walifikiri Urusi inaweza kukabiliwa na mfumo wa kidiplomasia wa nchi za Magharibi. Hakujua kwamba Urusi inarejelea historia yake ya uhasama, sio tu nje ya nchi, bali dhidi ya watu wake pia. Tena kwa kuzingatia historia yake ya malalamiko ambayo hata hayatambuliki duniani.
Ukraine hasa ndiyo imemkaa. Hakufurahishwa na namna ilivyotaka kuwa huru baada ya kusambaratika kwa muungano wa Sovieti. Vuguvugu la kutaka mageuzi ya kidemokrasia, Orange Revolution, lilimfedhehesha. Mwaka 2014 aliwapeleka wanajeshi wake Crimea, ambayo ni ya Ukraine, na akaiteka bila kujali sheria ya kimataifa. Hata hivyo, mataifa ya Magharibi yaliendelea tu kushirikiana na Vladimir Putin kama vile kiongozi mwingine yoyote. Ni wazi kuwa ilikuwa ni kujidanganya tu. Hivi sasa Putin anaungwa mkono zaidi na China chini ya kiongozi wake Xi Jinping. Bwana Xi hajalaani uvamizi wa Ukraine. Ghafla dunia imebadilika. Tuko kwenye mazingira tofauti na anaondoka kabisa kama vita baridi kama ilivyokuwa enzi hizo. Suluma Kasim, BBC.